Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Habari za mchana waombolezaji. Familia ya marehemu tunawapa pole kwa niaba ya kanda ya Pwani. Mimi nikiwa kama mwenyekiti na mjumbe wa kamati kuu wa Chadema, tunasikitika kuondokewa na mwenzetu, mpiganaji mwenzetu ambaye si tu mwanachama lakini alikuwa na haki ya kugombea kikatiba kama Mtanzania mwingine yoyote. Na mimi bila kumung'unya maneno tu, maana sisi wa Tanzania tuna ustaarabu fulani hivi, kumwachia Mungu tunasema, lakini vile vile na kufumba fumba ukweli. Uchaguzi ungekuwa wa huru na haki, leo tungekuwa na mwenzetu Modestus. Weza ameshinda au ameshindwa. Na tunapopigania mifumo ya uhuru na haki, tunapigania mfumo ambao mama mjamzito aende kupiga kura na arudi nyumbani. Mzee mwenye miaka 80 aende akapige kura na arudi nyumbani. Lakini nchi inapokosa haki na mifumo mizuri ya uchaguzi, chaguzi zinageuka ni vita. Unaenda kwenye uchaguzi hujui kama utarudi au hautorudi. Jana wenzetu wa Tunduma wamemzika kamanda mwenzetu mmoja, Modestus, amefia uwanja wa mapambano kwenye kituo cha kupigia kura. Tunduma wamemzika mwenzetu, alikuwa nyumbani kwake. Maana kuna mtu anaweza, mimi ndio maana siasa sipendi, mimi siendi huko kupiga kura. Lakini Chadema jana tumemzika mwenzetu, alikuwa nyumbani kwake, akavamiwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakavunja mlango, wamemkatakata mapanga mpaka wakamuua. Jana wamemzika Tunduma. Leo mchana huu si tukiwa hapa na Modestus, wenzetu wa Singida Manyoni wanamzika mtu mwingine kule ambaye amechomwa kisu na baadaye katika vurugu akapigwa risasi na askari wa jeshi la magereza, ambao serikali yetu inatuambia kwamba magereza walienda kutuliza vurugu. Azifu magereza ni askari au wana wajibu wa kutuliza vurugu? Hii yote inaonesha wenzetu, wakati sisi ndio tunaungwana na ustaarabu tunachukulia ni uchaguzi, kumbe wenzetu watawala uchaguzi wanaogeuza ni vita. Vikundi vya vijana wa CCM, askari wa vyombo vya dola wanaungana dhidi ya raia wasiokuwa na silaha wala wasiokuwa na nia ya vurugu. Sasa unaweza ukasema kwamba hawa wengine tunaongelea kwamba labda walienda, lakini nchi yetu ilipofika, hata ukiwa nyumbani kwako utafatwa na utaondoka, kwa sababu tu wadhalimu wataamua uondoke muda gani, sio Mwenyezi Mungu. Sasa tukifumba fumba macho tutaisha, tutakuwa kama nyumbu, tutaondoka mmoja mmoja. Tuwe tuna uwezo wa kusimama na kuambia wenzetu hii hapana. Kama leo hii uchaguzi ni jinai na nchi haitaki uchaguzi, wafute ili tusife. Kwa nini tuwe na uchaguzi alafu ndio tufe? Leo hii mzee wa watu yeye aliingia kwenye uchaguzi, mzee Modestus, hili haibadilishe ulongoni yeye kero zenu za barabara, ulinzi, usafi, kushirikiana na kamati za shule, zahanati, ndio vitu alivyozani kwamba mimi kama raia, mzee wetu mstaafu atumie ujuzi wake, maarifa yake, akili yake kusaidia jamii yake inayozunguka hapa kubadilisha mandhari ya maisha yetu ya kila siku. Hakujua kama wenzie wako tayari kuua ili mradi wapate mtaa. Na mimi najiuliza wanaua sababu gani? Mimi nimekuwa meya Kinondoni, nimekuwa Ubungo meya miaka 5. Mwenyekiti wa mtaa posho yake kwa mwezi shilingi 100,000. Wewe unaua vipi mwenzio wa shilingi 100,000 kwa mwezi? Kuna nini kule? Kwa mwaka ni 1,200,000, hakuna mapato mengine. Hicho kinachosababisha wenzetu wawe tayari kutuua kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa ni kitu gani? Kuna maslahi gani mengine zaidi ya hayo? Ni hela, ni posho, ni fedha. Mtu mwenye shinikizo, mimi nina shinikizo la damu, kila mtu hapa, wengine wengi tu wanao, ndio? Kuwa na shinikizo la damu sio chanzo cha kifo. Yapo mazingira ambayo mwenzetu wa Samaria wema walimwambia kuna kula feki, akazihamaki kwenda kuzikamata.
Vyombo vya dola havikumuua aliyekuwa na kura feki, na wala hapa hajadiliwi yuko wapi. Aliyekufa ni alienda kuzizuia zisiingie kwenye chumba cha kupigia kura. Kwa shinikizo linahusiana nini? Na kwa sababu waliofanya hivyo ni wenzetu wa jeshi la polisi, hutosikia wakihojiwa, wakiitwa popote, wakikemewa, kwa sababu kusudi lao limefanikiwa, kwamba wameshinda mtaa, wameuchukua mtaa. Then what? Ndio maana tunawaambia wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kama mmekosa uhalali wa kisiasa na mnajua hamwezi tena kushawishi wananchi, tawaleni kimabavu, msite uchaguzi hata miaka 100, ili wananchi wetu na viongozi wetu wawe salama. Mnatuita kwenye uchaguzi kana kwamba mnatuita kwenye mtego wa kifo, mkiwa mmeandaa kambi za vijana wa UVCCM kuja kupiga watu na kuua watu kama walivyofanya Tunduma, mkiwa mmeungana na vikosi vya usalama vyenye kazi ya kutulinda kama hao magereza walioua Singida. Lakini vile vile askari wanabadilisha majukumu wakati wa uchaguzi, wanakuwa ni watu wa kutushambulia, sio kulinda tena haki na kusimamia sheria. Sisi tusiwe waoga. Kukaa kwetu kugugumia moyoni hakutusaidii. Mwenzetu kitu pekee ambacho tunaweza tukamfanyia na akasema tumemtendea haki ni kusimamia ukweli, sio kumung'unya maneno. Kwamba alisimama kidete kuzuia dhulma, alisimama kidete kuzuia ukandamizaji, alisimama kidete kuzuia haki ya wananchi ya kuchagua na kuchaguliwa itimie kama katiba inavyotaka. Huyu alikuwa mzalendo kwenye taifa hili. Lakini kwa sababu wenzetu wamekosa ushawishi kwa raia na wenzetu wamekosa uzalendo kwa nchi hii, wako tayari kuwa kwa sababu ya nafasi ya ujumbe. Mwenyekiti wa mtaa analipwa shilingi 100,000, mjumbe wa serikali ya mtaa analipwa 20,000 kwa mwezi. Nyinyi mnamuua mtu kwa sababu 20,000. Huyu mzee Modestus ameenda kugombea sio kwa sababu apate kule apate maslahi. Ujumbe wa nyumba wa serikali ya mtaa katika zile nafasi tano hauna hela yoyote ya maana. Kama nchi diwani analipwa 400,000, mwenyekiti 100,000, mjumbe wa serikali ya mtaa 20,000. CCM na serikali yao wako tayari kumtoa roho mtu kwa sababu 20,000, kupindua matokeo ya wananchi. Na walivyokosa ustaarabu, hata kwenye msiba huo hawajakanyaga, wanajua walichokifanya. Si polisi, si serikali, sio Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tusingizie shinikizo la damu? Nafsi zimewasuta, wanajua walichokifanya. Lakini wenzangu, mimi waulongonieni waambie, haya mambo yana mwisho. Mzee Modestus hakuwa anapambana kwa ajili ya maisha yake. Huyu ni mstaafu, ana umri zaidi ya miaka 60. Kwenye nchi alikuwa anangoja nini huyu? Nyinyi wakina mama mna watoto mliowazaa wanatakiwa waje kuwa viongozi nchi hii. Modestus alikuwa anapambania mtoto wa masikini awe kiongozi. Sisi ambao baba zetu hawako serikalini tuwe na uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa. Nchi hii kwa tunavyoenda, wenye haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi watakuwa CCM tu peke yao. Sisi wengine ni makapuku, kazi yetu ni kupiga makofi na kuwasindikiza. Nchi hii imekuwa ghafla ni ya chama kimoja, na dola inasaidia kuwa chama kimoja. Mwenzetu aliona hilo jambo haiwezekani. Kitabu kitakatifu cha Qur'ani kinasema ukiona baya zuia, ukiwa huna nguvu ya kuzuia kemea, ukiwa huwezi kukemea basi nuna, onesha tu ishara kwamba umelikataa hili jambo si sawa. Na sisi wananchi wa Ulongoni yetu sio wanafiki. Pale tunapoona wenzetu wamefanya baya tusimung'unye maneno. Hawa wenzetu walipofika wako tayari kutoa uhai wa binadamu kwa ajili ya kiti cha ujumbe, kiti cha wenyekiti wa serikali ya mtaa kimoja, wako tayari kutoa uhai wa mwanadamu. Tusikubali. Sisi watoto wetu hawazaliwi kuwa panyarodi, watoto wa CCM ndio wawe viongozi. Nchi hii tuipiganie kama walivyoacha waasisi wetu akina Nyerere. Kila mtu awe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ili mradi wenzio wamemhitaji. Kweli si kweli? Lakini tusiachie haki hii CCM kwamba nchi hii kama unataka wenyekiti wa serikali ya mtaa gombea kupitia CCM. Ukipitia Chadema utakosa, Na kama si kukosa utauawa. Nchi yetu tunatufike huko. Mwenzetu tusiwe wanyonge. Kifo cha mwenzetu na mwili wake uliolala mbele yetu ikawe ni ishara, kama tone linavyo la maji linavyomwagilia mbegu, damu yake ikawa tone la maji linamwagilia mbegu ya ukombozi wa nchi hii. Kama mbegu inavyopandwa, mwili wake unaporudi kwao kama chumu, iende kuwa ni mbegu inayopandwa dhidi ya ukombozi, upiganiaji haki wa nchi hii, ya haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ya kila mtu mwenye uwezo wa kuchaguliwa na kuchagua, kwa sababu tu ni Mtanzania bila kujali ni wa chama gani. Kwa hiyo sisi tunamzika mwenzetu, tunajua hamna kesi itayoendelea, hakuna aliyehojiwa kwa kiburi kikubwa cha watawala, lakini roho inaniambia kiburi chao kina muda mfupi sana. Tunapoelekea kikombe kinaelekea kujaa. Iko sisi wanaotuona wanyonge watatukimbia, na iko siku kifo cha kishujaa kama cha Modestus watakitafuta, maana wao hawatozikwa kwa majeneza, watakosa misa za kuwasindikiza kama hizi, hawatakosa umati kama huu, wataukosa, watakufa kama mbwa kwenye nchi hii. Iko siku wanyonge watageuka nyuma, kwamba kuliko tukimbie tufe, tuwarudieni watumalize wote kwa pamoja. Siku hiyo haiko nyingi. Tumeona nchi za jirani juzi, wenzetu miezi miwili iliyopita, mwezi Oktoba, Msumbiji walitangaza kushinda kwa kishindo. Kiko wapi kishindo chao? Wameshinda, wameshindwa kuapishana, nchi haikaliki, wamekimbia. Wanaiba kula lakini hawaibi roho za Watanzania. Wanaiba kula lakini hawaibi roho akili zetu. Wanaiba kula lakini hawaibi mawazo yetu dhidi ya nchi hii. Kwenye wizi wa kula watashinda kwa kishindo, lakini kwenye haki watashindwa kwa kishindo. Asanteni sana.